Tutaangalia namna ya kutengeneza Google Form, na fomu hii ni kwa ajili ya quiz ama maswali, ambapo atakayejibu fomu hiyo atapata fursa ya kuona matokeo yake. Mathalan, una wanafunzi wako unawafundisha, unataka kuwatungia maswali kupima uelewa wao kutokana na kile ulichowafundisha. Kwa kuna hatua takriban 7 au na ziada za kuzipitia ili tupate kufanikisha jambo letu. Jambo la kwanza, tutasearch kwenye Google, andika Google Form. Google Forms tutasearch. Majibu yatakayokuja tutaenda kwenye Google Form sign in. Kwa hiyo mathalan hapa hii Google Form sign in, kwa ushaingia, kuna maelezo yatakuja. Kwa step yetu ya kwanza tutasearch hiyo form ya Google. Baada ya kulodi form zetu zitaonekana, ndo hapa imelodi Google Form, itaonekana kama hivi. Kwa tutachagua hii blank form au form ambayo haina kitu. Tegemea kama umeweka lugha ya Kiswahili itakuwezea kwa Kiswahili, kama Kiarabu itakuwezea kwa Kiarabu. Ni mimi itakuwezea kwa Kizungu kwa sababu lugha ninayotumia ni Kizungu. Kwa hiyo tutabonyeza blank form, itafunguka na tutaona fomu itakavyoanza kufunguka. Hapa fomu yetu itakuwa imesha load na tunaingia step ya pili ambapo tunabadilisha jina la form. Hapa jina la form inaitwa untitled form, kwa nitazichagua zote nizifute, na kwenye simu utafanya hivyo hivyo. Inaweza kana kusumbua kuedit na kadhalika, ila unaweza ukafuta haya maneno ya mwanzo kisha ukaedit kile unachokitaka. Na hapa washa hichi kidubwasha kilichoandikwa bold. Hapo utaanza kuandika labda maswali, au huku mwanzo ukaanza kuja unayafuta maneno yaliyoanza mwanzo huku, mfano wa maswali. Kwa hiyo ndio fomu yetu, na tuzifanye zote bold, chagua wekea bold, zitatokezea zimekosa. Na form description unaweka labda maelezo ya fomu, unatakiwa kujibu maswali yote. Utaedit pale ulipokosea. Kwa ushamaliza kuweka kichwa cha habari na description. Kwa hapo step yetu ya pili itakuwa imekwisha nayo. Tutaingia moja kwa moja step ya tatu ambapo ni kuedit form, kuifanya iwe quiz. Utafuta hichi kipengele kilichoandikwa setting au i'dadat kwa Kiarabu, kwa mipangilio pia inaitwa kwa Kiswahili. Kwa ukija hapa setting, make this a quiz, hichi kidude unakiwasha ili hii fomu iwe mitihani. Haya maelezo ya kati kama utaelewa maana yake haitadhuru. Ile ya muhimu hapa default question point value. Hii hapa maana yake kila swali moja lina marks ngapi? Nataka swali moja la marks 2, la marks 4. Kwa hapo unaweza ukaongeza au ukapunguza. Chagua mathalan, mimi nitaacha ile ile asili ambayo ni marks 1. Baada ya hapo responses, maana yake watu majibu yatakayorudi baada ya ile form kujibiwa. Kwa kwenye hichi kipengele nacho tunaweza tukaedit mawili matatu. Mfano kusanya email, hivi vyote si muhimu, unaweza ukaachana navyo. Kuna hichi kipengele cha presentation. Hapa kwenye presentation kuna haya maelezo hapa. Maelezo yenyewe ni maneno baada ya kutuma confirmation message. Kwa hiyo hii ni message ambayo ataipokea yule mtu baada ya kutuma maelezo. Kwa hiyo your response has been recorded. Kwa hiyo unaweza ukaedit haya au ukaacha hayo yaliyokuwepo, andika majibu yamepokelewa, au ukaweka unachokitaka wewe mwenyewe. Ukishamaliza unabonyeza save, na kwenye simu inatokezea hivi hivi, ila huenda maelezo yakawa ni machache au kioo kisiwe kikubwa kama hicho kwenye kompyuta. Kwa kilichobakia hapo utakuwa ushamaliza step ya tatu ya kuedit form, kuifanya hii form kuwa ni quiz ama maswali ya kujibu na kupata matokeo hapo hapo. Nahisi kuna inshallah hapo tutakuwa tumemaliza. Yote yamekaa. Kuna hichi kipengele Imeweka show progress bar, unaweza ukaiacha. Shuffle question order, hichi nacho muhimu. Mathalan una wanafunzi darasani, hichi nacho muhimu ukakiwasha. Maana yake swali la kwanza litakalotokezea kwangu si swali la kwanza litakalotokezea kwa Juma, si swali la kwanza litakalotokezea kwa Bakari. Kwa yale maswali yatakuwa yanachanganyana. Kwa hiyo inawezekana likawa kwake swali la kwanza ile kule swali la mwisho, lakini majibu yatatokezea kama ulivyotarajia. Kwa hiyo hichi kipengele nacho muhimu kukiwasha, shuffle question order. Kwa maswali yakiwa 10 yatatokezea yale yale 10, lakini kila mtu la kwanza litakuwa tofauti na la mwenzake. Baada ya hapo tutakuwa tumemaliza, tutaenda kuanza kuandika maswali yetu. Sasa katika kutengeneza maswali tutarudi hapa kwenye question. Kwa kuna question, response na setting. Setting tumeenda kuweka maswali na kufanya form kwa quiz. Question hapa tunaandika maswali yenyewe. Ama kwenye response hapa yatakuja matokeo baada ya kila mwanafunzi akituma au kila mtu atakapotuma, hapa itaongezeka. Sasa hivi kuna 0 kwa sababu hamna aliyejibu na hamna maswali. Kwa hiyo akishawekwa maswali akianza kujibiwa itaanza kutokezea 1, 2. Maana hii ni idadi ya watu walioijaza hii fomu yako ama majibu yako. Kwa tukija hapa swali la kwanza labda tunaandika Mtume alizaliwa mwaka gani? Kwa swali langu nitawasha hii bold ili maswali yote yamekoza. Mtume alizaliwa mwaka gani? Kwa hapa katika majibu kuna majibu ya namna tatu. Kuna majibu ya multiple choice, maana yake unachagua jibu sahihi. Majibu ya pili checkbox, majibu ya tatu drop down. Haya ndio majibu mazuri kwa ajili ya mtihani. Ama haya yaliyobakia short answer, paragraph si muhimu. La muhimu ni kati ya haya matatu ndiyo majibu muhimu. Kwa tutaanza na la kwanza, tutaandika maswali matano tu kwenye hii fomu yetu. Kwanza litakuwa multiple choice, la pili checkbox, na la tatu na tutarejea baadhi ya mawili tuone inavyokuwa. Mtume alizaliwa mwaka gani? Kwa hili likiwa litakuwa ni multiple choice ambapo utachagua jibu sahihi litakuwa ni moja tu. Hapa kitatokezea kiduara. Mathalan jibu la kwanza nitaedit, nitaandika mwaka wa huzuni. Mwaka wa huzuni. Alafu jibu la pili, kwa ukitaka la pili unakuja tu hapa add option, ukibonyeza itatokezea jingine. Kwa jibu la pili nitaandika mwaka wa hijiria. Jibu la tatu nitakuja nitaandika labda mwaka wa tembo. Jibu la nne mwaka wa Kiarabu. Kwa mtu hapo anaweza akachagua jibu moja katika hayo likawa sahihi. Kwa wakati tunatengeneza swali tuweke na majibu kabisa. Katika hili swali tumeona hapa unachagua aina ya majibu, ima multiple choice, checkbox au drop down. Hapa unaandika swali lenyewe, usiandike namba, andika tu swali kama lilivyo na lifanye liwe bold. Na baada ya kuandika swali kuna hichi kipengele kinaitwa required. Ima tunakiwasha au tunakizima. Ukikiwasha required ikiwa kimewaka hivyo, maana yake hili swali lazima alijibu ili aweze kutuma fomu. Ikiwa kimezima swali hilo si lazima kulijibu ili aweze kutuma fomu. Kwa hiyo tutakiwasha ili alazimike kujibu. Na hapa tunaenda kwenye answer key. Hapa ndo tunachagua jibu sahihi ni lipi. Katika haya majibu yetu, jibu letu ni mwaka wa tembo. Kwa akichagua jibu lingine lolote atakuwa amekosa mpaka achague mwaka wa tembo. Kisha tutabonyeza done, tutakuwa tushamaliza kuweka jibu sahihi na hapa litakuwa limewekwa kialama. Na wale wanaotumia simu hawa edit kwa kompyuta, hichi kipengele kitakuwa kimetokezea kwa chini. Kwa sisi tutabonyeza kidude kimeandikwa jumlisha ambacho ni add question, ongeza swali. Tutaenda kwenye swali la pili. Kwa swali la pili tutaandika waliomnyonyesha Mtume. Kwa kama kawaida maswali nitayafanya yote kuwa ni bold, nitaenda nitawasha bold ili atokezee amekoza, lakini hili nitalifanya kuwa ni checkbox. Tofauti ya multiple choice na checkbox, multiple choice unachagua jibu moja tu katika yale majibu yaliyowekwa, ila checkbox unaweza ukachagua jibu zaidi ya moja. Mathalan, ya kwanza naandika Mama Amina, mama yake Mtume mwenyewe. Wa pili Mama Halima As-Saadia, kisha Mama Thuwaiba, Thuwaiba al-Aslamia, huyu alimnyonyesha Mtume na Sayyidina Hamza. Labda mwingine tumweke Ummu Sulaim. Tukiangalia hapa majibu sahihi ni haya matatu. Kwa tunakuja tunaweza tukaweka hapa kwenye majibu, nachagua la kwanza, la pili na hili la tatu. Kwa hili swali lina majibu matatu kwenye kila atakachokijibu. Sasa hapa nimesahau kama pointi unaziongeza au unaacha hivyo hivyo. Utakuja utajaribisha katika pointi yako, ukifanya fomu utajaribu wewe mwenyewe kujaza fomu, utaona kinachokuja. Alafu unabonyeza done. Kwa hapa majibu yetu ni haya matatu, lakini lazima yachague yote, na swali letu tunaliweka required. Tunaongeza swali la tatu, na swali la tatu hili tunaliandika labda kwa ajili ya drop down. Tengeneza swali jingine, aliyesafiri na Mtume alikuwa, aliyefanya hijra na Mtume alikuwa ni, labda hapo tutakuja tutaweka haya yawe ni drop down. Drop down maana yake katika hizi majibu yatakuja tofauti tofauti. Sayyidina Omar au Sayyidina Ali, Abu Bakar, Uthman. Kwa tunachagua jibu moja katika haya majibu, lakini atakuwa kwa drop down. Drop down ni hii inatokezea kama hivi, inakuja jibu la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Kwa umuhimu unaweza ukachagua katika hayo matatu unalolitaka. Kwa na hichi tushakiona maana yake, tutakuja tutachagua jibu letu la sahihi ambalo ni Sayyidina Abu Bakar, kisha tutabonyeza done. Kwa hapo tutakuwa tushaona namna gani ya kutengeneza haya maswali mpaka sasa hivi tuna matatu. Mathalan nataka swali la nne lijirejelee kama hivi, majibu yake ni haya haya. Kwa hapa tunabadilisha, tunaweka hii jumlisha, maana yake tunalirejea swali kama hili. Tukirejea huku tunaweza tukaandika wa kwanza kusilimu, mtu wa kwanza kusilimu katika wanaume alikuwa ni nani? Kwa nayo pia tutaiweka, maana majibu yanaweza kufanana, au hiyo tunachagua hapa jibu sahihi, au tubadilishe, sio wanaume, katika watoto. Kwa hapo tukija tukichagua kwenye majibu tutaweka ni Sayyidina nani? Si Sayyidina Abubakar, bali ni Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Kwa tutaweka na jingine labda ili jingine waliomnyonyesha mama yake Mtume, je tulikopi tengeneze jingine mama, kwa hapa atakuwa ni mmoja tu. Kwa majibu yetu yatakuwa kwa checkbox, yatakuwa kwa multiple choice. Kwa tunaona hapo hili si jibu sahihi. Tutakuja hapo kwenye answer key, tutayafuta haya ambayo si sahihi kwa kuyabonyeza, itabakia Mama Amina peke yake, tutabonyeza done. Kwa hapa tutakuwa tushatengeneza maswali yetu matano, na haya maswali kila mtu atatokezea katika mpangilio tofauti tofauti. Hapa nitaongezeni pointi nyingine. Mathalan, nataka haya majibu yanabadilika badilika pia. Kama haya maswali likitokea swali la kwanza kwa mwingine, swali hilo hilo litakuwa la kwanza kwa mtu mwingine. Kwa mtu mwingine litakuwa labda swali la nne au swali la tatu na kadhalika. Basi na hii ni hivyo hivyo. Kuna point hapo tunaweza tukabonyeza, tunaenda tunakiwasha kidude cha shuffle option order. Yaani jalia haya majibu haya, la kwanza muda mwingine linakuwa la kwanza, muda mwingine linakuwa la tatu, muda mwingine linakuwa la ngapi. Kwa tunakiwasha hichi. Unaweza ukakiwasha. Ukija saizi utakiona kimewashwa. Kwa unaweza ukakiwasha ukakizima. Lakini haitaathiri jibu sahihi, litabakia kuwa ni lile lile. Na hapa ni hivyo hivyo, unaweza ukafanya shuffle option order. Kwa kuna question order, maana yake maswali yanatofautiana, alafu kuna hiyo wanayoita option order. Hii option maana yake maswali pia nayo yanakuwa yanatofautiana, majibu haya yanakuwa yanaendana tofauti tofauti. Ni katika challenge kuwagia wanafunzi ili kupunguza kuibiana matokeo na kadhalika. Kwa unaweza ukaiweka unapotaka katika hayo majibu. Na Jambo jingine la kuongezea hapa kuna kitu kinaitwa response validation. Response validation hii inasaidia katika kuchagua, yani majibu ushachagua ushayaweka. Hii inasaidia katika kueleza kwa nini hili ni jibu sahihi. Kwa mathalan tunaenda hapa katika ile swali, mama yake mtume alikuwa ni nani? Tunakuja kwenye hapana, sio hii. Tukiacha hicho kipengele kipo katika baadhi ya maswali naona mengine hayatokezei. Unafanya nahisi ni hapo je, answer key, alafu hii answer feedback, hiyo ndio hicho nilichokuwa nakusudia. Kwa nini jibu sahihi kwa hapo kuna incorrect answer na correct answer. Kwenye jibu sahihi unaelezea maelezo, kwenye jibu lisilo sahihi unaelezea maelezo. Na kuna linki, hii linki unaweza kuunganisha kama hili swali lishawahi kujibiwa sehemu au YouTube video unaweza kuiunganisha kama hilo swali pia lishawahi kuelezewa katika YouTube na kadhalika. Hapa kwenye kuchagua majibu na hapo tutakuwa tumemaliza kutengeneza maswali na kuona swali gani linafaa, na tumeshachagua na majibu kabisa. Na hiyo namna ya kuweka comment ya majibu si muhimu sana. Mathalan kama hapa ya kwenye haya majibu, hii ndo answer feedback, ndio hiyo comment, labda majibu sahihi. Mama yake mtume alikuwa ni Bibi Amina. Unaweza kumwandikia rejelea kitabu Fusul cha Imam Ibn Kathir katika nasabu ya mtume kwa maelezo zaidi. Kwa hapa anaweza akarejelea sehemu fulani au majibu ambayo si sahihi ukaelezea kwa nini. Unaweza kuweka maelezo marefu namna unavyotaka, na napendelea kutumia kompyuta wakati wa kuandika maswali kwa sababu unapata kuona maswali yote nilivyoyatengeneza na kadhalika. Kwa hiyo inakuja kama hapo kuhusiana na jibu sahihi, na si lazima, unaweza ukaweka, unaweza usiweke. Kwa hiyo mimi naona kama vile ni jambo lenye kutumalizia muda. Hapa inatuambia maswali yetu yote yana pointi ngapi? 5. Jumla ya maswali tunatengeneza matano na kila swali lina pointi 1. Nadhani mpaka hapo itakuwa kuna kipengele tumekipata namna ya kutengeneza maswali. Itabakia namna gani tutamtumia mtu form na namna gani tutaangalia nani na nani wamejibu maswali yetu. Na baada ya kumaliza kuseti form, tutaituma ili mtu mwingine tuweze kushare naye tupate ile link ya kuijaza hii form. Jambo la kwanza tutakuja kwenye publish. Publish hapa itatuambia je, anaweza akapokea nani na nani? Kwa anyone with the link, mtu yote atakayepata hii link anaweza akajibu. Au ukiwa na maelezo zaidi unaweza ukaja hapo kwenye manage ukayarekebisha. Ukishamaliza hapo utabonyeza publish, form yako itakuandikia published. Ukisha kwa published, maana yake form yako itakuwa tayari imeshatumwa, watu wengine wanaweza kuijaza. Katika kipengele hicho tukimalizana na kuituma form, yani kuipublish, kitakachobakia ni kumtumia mtu link. Kwa namna ya kumtumia, ima tutakuja hapa tuichague hiyo linki, tuicopy, tuitume, au tutabonyeza hichi kidude shorten ili link yetu iwe fupi sio ndefu sana. Tutaicopy, tutaenda kuiweka pamoja na message yote atakayotumiwa mtu, au utakuja hapo kwenye publish, utabonyeza hapa kwenye hii link, itakuja tena ile ile link, maelezo ni yale yale. Ukisha copy link utamtumia huyo mtu kwa WhatsApp na kadhalika, namna mwenyewe unavyopenda. Accepting responses. Sasa hapa unataka bado endelee kupokea. Mathalan, naambia wanafunzi huu mtihani utakaa kwa muda wa masaa 3. Kwa yakiisha masaa 3 unakuja tu moja kwa moja hapa kwenye published, unakuja unakizima hichi kidubwasha, basi unakuwa umemaliza. Ukiwasha maana yake unaendelea kupokea matokeo, kisha unabonyeza save. Hapo utakuwa ushaicopy link yako, na ukimtumia mtu link inakuja moja kwa moja kwenye Google pale, labda anaposearch anaweka linki, akisearch inafunguka kama hivi linki kwa ajili ya kujibu. Kwa hapa atachagua maswali yake na kadhalika, na ile swali la drop down ndio linatokezea kama hivi, na yale maswali mengine Kama haya unaweza ukachagua majibu matatu, unaona hapo, na ile sehemu la drop down au swali la hili la kuchagua, hili unachagua jibu moja tu, hili la correct answer multiple choice, unachagua jibu moja tu, huwezi kuchagua mawili, lakini hili huko unaweza kuchagua mpaka matatu au majibu yote manne ukayachagua. Unaweza kuweka majibu matano, sita, ila manne yanatosha. Kwa ukishamaliza, ukitaka kutuma itakwambia haya hujachagua mpaka ulichague. Ukishalichagua linakuletea marks zako ulizopata, kisha unabonyeza submit, yatakuja maelezo ya matokeo ambayo hii utaiona. Kwa hili hapa hatujachagua Saidina Ali, na maswali mengine inawezekana umepata, mengine umekosa, na submit. Ukituma itakwambia umepata ngapi kwa kubonyeza hapa view score, jambo ambalo maarufu. Itakwambia swali la kwanza Ummu Sulaim si katika walionyesha Mtume bali ni Mama Amina, na hapa aliyefanya hijra na Mtume Saidina Uthman, si sahihi, ni Saidina Abubakar. Na hii umechagua majibu yote manne umekosa, na majibu sahihi yalikuwa ni haya matatu. Haya hapa umewekewa mtu wa kwanza kusilimu katika yote Saidina Ali umepata, na hili la mwisho umekosa. Kwa ujumla ukiangalia umepata moja ya ngapi? Moja kati ya maswali matano. Kwa huyu mtu atakuwa kishamaliza kujibu maswali, na tukija kwenye Google Form tutakuta hapa pana response moja imekusanywa, na hii response haikusanyi email basi, bali itasema kwamba swali la kwanza swali alilopata ni moja kati ya maswali matano, na swali la kwanza kakosa, swali la pili kakosa, na hapa anakuambia swali alilopata la swali la pili pia nalo kakosa. Majibu sahihi ilikuwa ni hili, hamna aliyejibu, na maelezo mengine haya kuhusiana na ihsaiyat, na nikapata na nikakosa, ila hapa inakwambia waliojibu jumla ni watu wangapi, ni mtu mmoja, na pointi iliyopatikana katika swali ni hili swali la kwanza tu ndio ina pointi moja peke yake. Na hapa ukiona kuna namba hii, maana yake hii ndio idadi ya watu waliojibu katika hii fomu yetu, na Allah mjuzi zaidi. Kwa hapa tuliona nani wamejaza na kina nani wamefanya maswali sahihi, na kama kuna marekebisho unaweza ukayafanya muda wote ule unaohitajia. Kisha ndo kama nilivyowaambia, hii fomu unaweza ukaizuia isipokee matokeo, ila nitaiacha wazi kwa yote anayetaka kutesti na kuona fomu inatokezea vipi, anaweza akaangalia. Niwakumbusheni tena zile step ambazo tulipitia. Step ya kwanza unaenda kwenye Google na search Google Form. Step ya pili unabadilisha hili jina litakalokuwepo hapa na haya maelezo kama utakuwa nayo utayajaza. Step ya tatu utaenda kwenye setting uiseti kwamba hii ni quiz. Baada ya kuseti quiz utakuja utaseti hapa max. Baada ya kuseti max utakuja utajaza kwamba shuffle question order kama utataka, usipotaka utakizima, ila mimi nashauri bora kiwashwe. Na haya maelezo confirmation message unaweza ukaedit au usiedit unavyotaka mwenyewe. Ukishamalizana na hapo utakuwa ushamaliza kuseti mtihani wako kuwa ni quiz. Kisha utaanza swali la kwanza, utalitengeneza swali, utalifanya kuwa bold kama utataka, utachagua ima multiple choice au checkbox au drop down, kisha utajaza majibu yale ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, na ukitaka kuongeza na nyingine unaongeza ya tano, ya sita. Kisha utakuja answer key, utachagua jibu sahihi ni nini, kisha utabonyeza done, na kama kawaida tutaona hili swali hichi hakipo, tutakiondosha katika hapa answer key. Utaletewa, unaweza kuongeza pointi au kazipunguza. Kwa kuwa kwetu tusha seti za asili ni moja, basi tutaiacha hiyo hiyo moja. Tukitaka kuongeza tunaweza pia tukaongeza. Na hii required, na kumbuka tushaambizana kwamba swali hili ni lazima, na tukizima hichi kitakuwa hakina kazi nyingine yoyote. Na hapa nadhani maelezo yanaeleweka. Hili swali linaitwa checkbox, na hili hapa chini linaitwa multiple choice, na haya hapa yanaitwa drop down na kadhalika. Kwa utatengeneza idadi ya maswali unayoyataka, na kishamaliza namna ya kutuma linki, tunakuja hapa kwanza tunabonyeza publish. Ikishaondoka publish, tunakuja hapa kwenye linki tunabonyeza shorten, tunaifanya linki yetu fupi, tunaikopi. Tukiikopi tunaituma kwa mtu husika. Akiingia ile mtu atakutana na maswali, ambapo hii ndio linki yetu. Akiipaste akiitia hapo, italodi yale maswali, atayatizama, atayajibu, akimaliza atayasubmit. Yale atakayogoma itabidi arekebishe matatizo yalipo. Akishamaliza kujibu, utakuja kuona hapa namba yake imeongezeka. Kwa unaweza ukawatumia watu unavyotaka.
Na si lazima wanafunzi, unaweza kutengeneza kwa ajili ya mtaa, msikitini, kama kuna darasa na kadhalika, watu wakapata kujibu. Kila mwenye smartphone au mwenye kompyuta anaweza akaingia na kuyafanya maswali hayo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.